Yes, bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, bwana ni siku nyingine ambayo tumepata nafasi ya kuweza kukutana tena. Bwana, siku ya leo bwana tumekuja kitofauti sana. Of course nafikiri mwenyewe ukitazama unaona tuko na nembo ambayo inaonyesha 16 Africa ama 16 Africa of course yeah. Bwana hii ni nembo kutoka kwa jamaa hapa. Jamaa anaitwa ndio jina lake, jamaa anajiita hivyo 16 Africa of course. Na hii ndo nembo kubwa sana kutokea hapa Dodoma na ni brand ambayo jamaa anaitengeneza of course na anaisambaza. Na siku ya leo bwana tulipata taarifa kwamba kuna ufunguzi wa ofisi mpya na tukasema yes, hatuwezi kukosa, na ndio maana moja kwa moja tukafika hapa, na hapa ndio ofisini, ndio ofisi mpya ambayo wameweza kuifungua 16 16. Ofisi hii iko hapa maeneo ya Kisasa.
Meliwa, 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 Meliwa.
Yeah. Okay, maeneo ya Meliwa of course, yeah.
Meliwa opposite na Kisasa.
Ofisi okay, ofisi iko maeneo ya Meliwa. So kama unavyoona bana, tumevalia 16 Afrika na manake hii outfit imetoka kwa 16. Yes bana, tunataka tufahamu vitu vingi sana kuhusiana na ofisi hii mpya ambayo imeweza kufunguliwa hapa. Mambo vipi mzee baba?
Bwana fresh kabisa na kama kawa kabisa mzee.
Kama kawa. Okay, 16 Africa.
Yeah, 16 Africa.
Okay.
Yeah, naitwa Miken 10, Miken 16 UG K16 Africa.
Okay.
Yeah.
Nafikiri mara ya kwanza tulifanya interview na tukazungumza mambo kadha wa kadha, lakini pia tulifahamu kuwa pia ni mtu ambaye unajihusisha na sanaa, na safari hii pia tumesikia pia story kwamba mnafungua ofisi na tumeweza kufika hapa moja kwa moja na umeweza kutuvisha kama hivi ambavyo tunaonekana of course.
Yeah.
Hebu tupe malengo makubwa zaidi ya 16 Afrika.
Bana, malengo makubwa sana, kitu ambacho tunachokipambania sisi kwamba mtoto wa Afrika yoyote kwamba kitu ambacho anachotamani kuwa anaweza, kwamba hii ni movement ambayo imeanza kumkumbusha mtoto wa Afrika yeye ni nani na inabidi afanye nini.
Yes.
So 16 Afrika sio brand tu ya nguo, hii ni movement ya mtoto wa Afrika. Yeah man. Kwa malengo ni makubwa ambayo tunatazamia, tunatamani hata siku mtoto wa Afrika anaenda shule, anaenda kusomea daftari la 16 Afrika, penseli ya 16 Afrika, peni ya 16 Afrika. Yaani vitu ni kibao, kwa malengo ni makubwa. Yeah man.
Okay. Pengine tutarajie nini haswa mara baada ya ofisi mpya ambayo umeweza kuifungua hivi sasa hapa kutokea maeneo ya Meliwa? Tutegemee nini hasa zaidi?
Bwana, cha kwanza mtoto wa Afrika anamwambia kwamba ategemee vitu vingi sana na ategemee vitu vikubwa sana kwa sababu 16 Afrika ni watu ambao wanajiamini na wanajua kitu gani ambacho wanachokifanya.
Yes.
So tunategemea vitu vikubwa sana kulikoni na sisi ambavyo tunavyojiona leo, kwamba kesho yetu ni kubwa kuliko leo. So tuna imani vitu vikubwa vipo mbele.
Okay, lakini pia vipi kwa upande wako wa pili wa sanaa, of course, tutegemee nini hasa? Utabezi sana kwenye production ya 16 Afrika ama pia utabezi pia ama utabalance pia katika upande wako wa sanaa?
Bwana, mimi kitu cha kwanza kabisa na kitu ambacho nachokuwa nakifikiria afu na kitu ambacho nakuwa nakitamani na kitu ambacho nimekilenga.
Yes.
Sanaa ipo kama backup, ila kitu cha kwanza kabisa nimestay sana kwenye 16 ya Afrika.
Okay.
Kwa mtoto wa Afrika ndo nimestay sana kwa sababu ndo mimi mwenyewe. Yeah.
Okay. Neno moja hasa kwa mashabiki of course pia inawezekana pia kuna mtu mwingine ambaye hakuwahi kuona ama hakuwahi kusikia of course, na hii kama mara yake ya kwanza kuona 16 Afrika, neno lako moja kwake kama shabiki, lakini pia kama anaweza kuwa kama pia mteja.
Bwana, cha kwanza kabisa kwa shabiki yangu ambaye ananisupport, ambaye ananitazama, sawa, ategemee vitu vikubwa sana. Alafu pia namwambia kwamba 16 Afrika, hii si brand tu, hii ni movement.
Yes.
Kwa hii ni ujasiri ambao ukivaa wewe mwenyewe mtoto wa Afrika unajua kabisa hapa nimevaa tamaduni zangu, asili yangu. Pia kuna nguvu yake, kuna nguvu ambayo ipo ndani ya 16. Kwa hiyo cha kwanza kabisa mtu ambaye ananiangalia mimi 16, cha kwanza kabisa asogee pande zote ambazo zinapatikana bidhaa za 16, Montana Store Meliwa, pia 16 Africa Store ipo mitaa daraja dogo pale, ambapo ndo tulipoanzia movement zetu.
Yes. Yes.
Akishafika pale atakutana na vitu vingi sana ambavyo 16 wanafanya.
Okay.
Yeah, man.
Pengine una social media ambazo zinapatikana na kule pengine hizi bidhaa pia zinapatikana.
Yeah, social media zipo, napatikana IG, Instagram 16 Afrika 2026.
Kwa unanipata pale, utaona kazi zote za 16, harakati zote za 16. Ukihitaji kumsupport mtoto wa 16, mtoto wa Afrika ambaye ni 16.
Yes.
Yeah, hapo utaingia IG, lakini pia Facebook unapatikana kama Miken wa Mikato.
Yes.
Yeah, YouTube unapatikana kama Miken 16 OG. Yeah, ndo unapata kazi zangu, ngoma zangu zote zipo YouTube, Audiomack, Boomplay.
Yes.
Yeah, man.
Yes, bana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho tumeweza kubonga na 16 Africa. Of course hapa ndiyo ofisi yao mpya ambayo imeweza kufunguliwa maeneo ya Meliwa hapa mkabala na Kisasa bila shaka kwa mujibu wake. Na ukifika hapa bana unakuta kazi nyingi sana, unakutana na kazi za 16 Afrika ziko hapa, lakini pia amesema kwamba kuna goli lingine ambako wameanzia maeneo ya
Daraja Dogo Kisasa.
Okay.
Yeah.
Maeneo ya Daraja Dogo Kisasa, ukifika pale pia utakutana na kazi zao, lakini pia jamaa pia ni mtu wa sanaa of course, amesema hivyo. So nafikiri kwa wale ambao walifuatilia interview yetu ya mara ya kwanza, nafikiri waliona movement zake kwenye upande wa sanaa of course. So jamaa tunaweza kumsupport kwenye social media zake kama ambavyo ameweza kuzitaja, twende pale labda Facebook, Instagram, kote tukafollow, tukalike, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana. Yes, bana mimi naitwa Director BHT, lakini usisahau kusubscribe, usisahau kushare, itakuwa umefanya jambo kubwa sana. Of course, social media zote tunapatikana kama Center Zone Plus TV, lakini pia Facebook of course. Facebook unapatikana kwa jina la Director BHT, utani search mimi, utaandika Director BHT utanipata, lakini pia TikTok uta search kama Director BHT, ila Instagram pamoja na YouTube Center Zone Plus TV utakuwa umetupata vyema kabisa. Yes, mpaka wakati mwingine, chao.